Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini akataa kata kata kujiuzulu licha ya shinikizo kali na shutuma za ufisadi zinazomwandama. Mwaka mpya wa masomo, mzozo wa zamani kuhusu uhalali sakata la shule nchini Uganda laibuka tena baada ya shule kufunguliwa. Tutakutana na mjasiriamali mmoja nchini Nigeria ambaye anapanda mboga mboga ndani ya makontena. Na katika habari za michezo usiku huu, shangwe Morocco. Hii ni baada ya kuwachapa Nigeria katika michuano ya CHAN na kubeba kombe hilo la wachezaji wa ligi za nyumbani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wafuasi wanaomuunga mkono na vile vile wanaomkosoa Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma wote wamefanya maandamano mjini Johannesburg. Viongozi wakuu wa chama tawala nchini Afrika Kusini ANC wanafanya mkutano wa dharura kuamua hatma ya baadaye ya Rais Jacob Zuma ambaye anakabiliwa na shinikizo kali la kumtaka aachie madaraka. Rais Zuma ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2009 anaendelea kukataa kuachia madaraka licha ya kukumbwa na kashfa za ufisadi. Omar Mutasa ana maelezo zaidi.
Amezongwa na kashfa. Rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma tayari amepatikana na hatia ya kuvunja kiapo alichokula alipokarabati nyumba yake ya kifahari kwa kutumia fedha za umma. Hivi majuzi urafiki wake na familia ya wanabiashara wenye utata Guptas imesababisha maandamano na shutuma za rushwa. Serikali iliyotekwa ndivyo wanavyoita hapa. Wakati wa urais wa Zuma, Afrika ya Kusini imekumbwa na matatizo. Uchumi umedhoofika, ukosefu wa ajira umeongezeka, huku mtazamo ukiwa kwamba viongozi wa ngazi za juu wanaweza kuepuka mkono wa sheria. Lakini mwezi Disemba, Zuma na washirika wake walipoteza udhibiti wa ANC, chama kinachoongoza, na anayechukua hatamu ameahidi kukomesha ufisadi na kuleta utawala unaofuata sheria.
Everyone agrees that our state was captured by people who purported to be close to the president, who have been doing really bad things in getting into all and many state institutions.
Kila mtu amekubali kuwa serikali yetu ilitekwa na watu waliosemekana kuwa karibu na rais, ambao wamekuwa wakifanya mambo mabaya sana ili kuingia na kuleta ushawishi katika taasisi zote za serikali.
Ghafla kumekuwa na mabadiliko. Waendesha mashtaka walikamata shamba hili la serikali linalodaiwa kuhusishwa na udanganyifu wa familia ya Gupta na maafisa wa serikali. Na sasa mahakama inataka kumfungulia mashtaka ya rushwa Rais Zuma.
I think these are really historic moments in South African politics. In all likelihood, we are going to see arrests and big people being caught up in this because the wheel is turning, momentum is developing, and I don't think there is any turning back.
Nadhani huu ni wakati wa kusikitisha sana katika siasa za Afrika Kusini. Kuna uwezekano wa kukamatwa kwa watu wakiwemo maafisa wakuu wakishutumiwa, kwa sababu gurudumu limeshika kasi na sidhani kuna kurejea nyuma.
Ni wakati wa matukio ya kupanda na kushuka na matumaini kwa nchi iliyo tayari kuondoka katika kipindi cha wasiwasi cha urais wa Zuma. Omar Mutasa, BBC.
Naam, tuzungumze zaidi swala hili na tuungane na Omar Mutasa akiwa Joburg ambaye ametuandalia taarifa hiyo. Omar, Jacob Zuma wanamuita roho ya paka, atanusurika safari hii? Naona shinikizo linazidi kuwa kubwa.
Akunusurika bila shaka huenda ikatokea kwamba akanusurika ikiwa yeye mwenyewe atakubali kuachia madaraka kwa hiari yake. Lakini ikiwa hatukubali kuachia madaraka kwa hiari yake, bila shaka hapo ndipo patakapokuwa kazi ngumu kwa Rais Zuma, kwamba na hawa jamaa sidhani kama watamwachia aendelee mpaka 2019.
Kama hawata unasema hawawezi kumwachilia endelee mpaka mwaka 2019, watawezaje kumuondoa? Na maelezo yako unasema kwamba mwenyewe hataki kutoka.
Rais Zuma tangu mwanzo alisema kwamba ikiwa watataka kumuondoa kwa nguvu, hiyo haitowezekana. Akasema kwamba hiyo haitokuwa rahisi, lakini ikiwa yatakuwa kwa majadiliano, kwa mazungumzo mazuri, hapo patakuwa kuna njia nafuu. Nadhani Rais Zuma Ana vikwazo vyake fulani ambavyo wengi mpaka sasa hivi hatujavijua. Na leo inaarifiwa kwamba alikwenda kukutana na mfalme wa Wazulu, ambapo Rais Zuma naye mwenyewe ni Mzulu, Mfalme Goodwill Zwelithini kakutana naye. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yanaonekana kwamba bado Cyril Ramaphosa na wenzie Rais Zuma anawaumiza kichwa sasa hivi, lakini bado mchakato unaendelea, bado mazungumzo yanaendelea, lakini mpaka sasa hivi hawajafikia maafikiano.
Kuondoka kwake au kusalia kwake kutakuwa na athari gani, Omar, katika ANC?
Kuondoka kwa Rais Zuma, ikiwa ataondoka kwa hiari yake mwenyewe, nafikiri chama tawala cha ANC kitakuwa na mustakabali mzuri katika uchaguzi ujao wa mwaka 2019, uchaguzi wa urais. Lakini ikiwa Rais Zuma ataondoka kwa kumshinikiza, na tusahau tarehe 22 mwezi huu kuna kura ya kutokuwa na imani naye itapigwa kwa mara ya 9. Ikiwa hilo ndilo litakalotokea, nafikiri itaifanya chama cha ANC kuwa katika hali mbaya ya kisiasa na kuwa katika mgawanyiko ambapo uchaguzi mkuu wengi wamesema utakaokuja huenda ukailetea ANC athari kubwa katika uchaguzi huu.
Kuna mgawanyiko mkubwa sana Omar, Afrika Kusini. Nani ana nguvu zaidi, wanaomtaka abakie au wanaomtaka aondoke ndani ya chama pamoja pia na watu tu raia wa kawaida?
Nafikiri Rais Zuma kwa muda huu ambao ameweza kukaa madarakani ameweza kujijengea himaya yake na kuwa na watu ambao wanamwamini. Usisahau kwamba kapigwa kura ya kutokuwa na imani mara 8 akaweza kushinda hao hao wanachama wa ANC au wabunge wa ANC. Kwa hivyo sasa hivi mgawanyiko uliopo ni kwamba umo ndani ya ANC na sijui, lakini inavyoonyesha kwamba pengine nguvu zinaonekana ziko sawa, na wengine juzi wameanza kusema kwamba Rais Cyril Ramaphosa alivyotoa matamshi yake kusema kwamba hawataki kumdhalilisha Rais Zuma, hawataki kumwaibisha Rais Zuma, nafikiri hilo nalo limempa kiburi, limempa kichwa Rais Zuma, akajua kwamba hawa hawaniwezi.
Omar, nashukuru sana, muda unatupa mkono. Omar Mutasa huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Johannesburg, Afrika Kusini. Maelezo zaidi kuhusiana na sakata hili zima la kura ya imani ya Jacob Zuma na sekeseke zinazomwandama unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa zote utazipata katika tovuti yetu hiyo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Matangazo ya vituo binafsi vya televisheni vikubwa zaidi nchini Kenya yamerejea tena hewani siku 7 baada ya serikali kulazimisha kufungwa. NTV na KTN vimerejea hewani tena ingawa kituo cha tatu cha Citizen TV bado kimefungwa. Matangazo ya vituo vyote vitatu vya televisheni yalisimamishwa baada ya vituo hivyo kupanga kutangaza moja kwa moja kujiapisha kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kama rais. Hata hivyo, matangazo hayo hayajarejeshwa kikamilifu kwani yanapatikana kupitia njia ya satellite pekee. Aliyekuwa daktari wa michezo nchini Marekani Larry Nassar amehukumiwa kifungo cha miaka 45 gerezani kwa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanariadha wa kike vijana. Tayari alikuwa amehukumiwa hadi miaka 175 gerezani katika kesi nyingine mwezi uliopita. Nassar unamwona hapo anatumikia miaka 60 kwa kumiliki picha za watoto za ngono. Raia mmoja wa Chile amesema alimwandikia Papa Francis miaka 3 iliyopita akilalamika kuhusu kunyanyaswa kijinsia na kasisi, lakini swala hilo halikushughulikiwa. Barua hiyo ilitoa maelezo ya kina ya unyanyasaji wa kasisi Fernando Karadima ambaye aliondolewa kwenye nafasi yake mwaka 2011. Pia amewatuhumu maaskofu wengine 4 wa Chile kuwa walishuhudia unyanyasaji huo. Shule 63 za Bridge International Academies nchini Uganda zinazoendeshwa na kampuni za kijamii zimefunguliwa kuanza mwaka mpya wa masomo licha ya maelezo ya serikali kuwa hazina leseni na kuwa ziendelee kusalia kufungwa. Afisa wa Wizara ya Elimu ameiambia BBC kuwa shule hizo bado si halali kwa sababu hazina mahitaji yote muhimu. Wanafunzi wapatao 14,000 nchini kote wanahofia mzozo kati ya shule na serikali utakatisha masomo yao. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Masomo yaliyoandaliwa, mpango uliosifiwa sana na wafadhili wake kwamba una mwelekeo wa kimapinduzi katika elimu kwenye maeneo jamii maskini, lakini sasa wakosoaji wake wanasema una upungufu.
Shule ya Bridge International imeanzishwa katika mazingira ya mtu asiyejiweza, lakini kuna utata kati ya Wizara ya Elimu na shule hizo, kwani wizara inasema hawaruhusiwi kufanya kazi. Mwaka 2016 Mahakama Kuu ya Uganda iliamuru shule zote kufungwa, lakini zikaendelea kufundisha wakati wizara ikichunguza maombi yao ya leseni. Sababu ya kutuliwa mashaka ni pamoja na walimu kutokuwa na taaluma inayoeleweka, viwango vya chini vya majengo vyake na vyoo. Lakini uongozi wa Bridge unasema uliwasilisha mbele ya halmashauri ya vibali vyote vya ukaguzi na mazingira na vyeti vya afya kwa mamlaka husika.
Only 2 weeks ago, the permanent secretary.
Wiki mbili tu zilizopita, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu alitoa maelezo muhimu kuwa shule zote zenye vielelezo kuwa tayari zimeshapeleka mafaili yake wizarani pamoja na wilayani hazitafungwa.
Hata hivyo, kwa wakati huu Wizara ya Elimu bado inaona kuwa shule hizo ziko kinyume na sheria na karibu wanafunzi 14,000 nchini kote hawajui hatima yao ya kielimu. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: viongozi wa juu wa chama kinachoongoza Afrika Kusini wamefanya mkutano wa dharura kujadili hatma ya Rais Jacob Zuma kisiasa. Shule 63 za Bridge International nchini Uganda zinazoendeshwa na kampuni ya kijamii zimefunguliwa kuanza mwaka mpya wa masomo licha ya maelezo ya serikali kuwa hazina leseni na ziendelee kufungwa. Mboga na matunda ni bidhaa zinazohitajika kwa wingi sokoni na katika hoteli na hata majumbani, lakini kilimo chake, usafirishaji na matunzo ya bidhaa hizo zinazoharibika kwa haraka yamefanya bei yake kuwa ghali mno. Lakini mjasiriamali mmoja kutoka Abuja, Nigeria, amepata mbinu ya kuwaletea wateja wake bidhaa hizi kwa karibu na kwa bei nafuu. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Majani kama haya hayamei kwa urahisi katika mazingira ya joto kama ya Nigeria, kumaanisha wauzaji wengi wanalazimika kuagiza salad zao kutoka nje. Lakini sasa shamba la kontena nje kidogo ya mji wa Abuja huenda likawa limeleta suluhisho la kudumu.
We started hydroponic system in my backyard and we just grew it for a cycle and we grew lettuce and we were like, okay, this is cool.
Tuliainisha mradi huu wa kukuza mimea bila udongo, yani hydroponic, katika bustani yangu tu nyumbani.
So we now started thinking, how do we take this up?
Na kwanza tukapanda salad tu, tukaona aha, kumbe ni nzuri.
I started looking more into controlled environment CA farming. And so we tested it out inside a shipping container, and that's how we got this.
Tukajiuliza sasa tuendeleze vipi? Nikaanza kufikiria zaidi juu ya kilimo cha ndani.
So when we turn on the water, it flows it drains on the other end of the pipe so it's a circular system.
Tunapofungulia mabomba haya, maji hutiririka mpaka chini yakitumika, na mengine yanarudi tena juu na kuzunguka mara nyingine.
And you can see the plants that we have here, the roots as well as the lettuce.
Na kama uonavyo, mimea yetu mizizi inaota vizuri. Hii ni salad.
This is red oak lettuce.
Wazo la kilimo hiki ni kuweza kuendeleza kwa muda mrefu bila kuharibu mazingira, na ndio maana wanatumia mbolea kutoka kwa wanyama na maji ya kisima kwa rutuba ya mimea.
We use the chicken waste, we mix it with our compost, we put water inside.
Tunatumia kinyesi cha kuku. Tunachanganya katika mbolea na kujaza maji.
So we stir it 3 times a day.
Kisha tunakoroga mara 3 kwa siku.
So when it's ready, we now fetch the water, only the water for the hydroponic.
Ikiwa tayari, tunatenga maji pekee ambayo ndiyo inatumika katika kilimo.
We decided that we wanted to focus on organic farming, not because we see it as a niche that we need to get into, but because we see it as a healthy thing that Nigerians deserve.
Tuliamua kufanya kilimo bila udongo, sio tu kwa sababu ni biashara, lakini pia tuliona ni kitu cha afya ambacho wa Nigeria wanahitaji.
Our biggest clients, I'd say, are the grocery stores, followed by the restaurants.
Wateja wetu wengi ni maduka ya kuuza mboga, kisha mahotelini. Na tunalenga mboga za kijani kwa sababu ndio ngumu zaidi kupatikana.
And we focus on leafy greens because for them, it's more difficult to get because they're cooler weather crops.
Zinamea wakati wa baridi pekee. Kwa hiyo hazipo mwaka mzima. Tunawapa mboga tofauti kama sukuma, salad.
They're not getting their leafy greens year-round.
Ni nadra sana hizo kupatikana.
So we give them variety because things like kale, salad mixes, lettuce mixes.
Na itachukua dakika 15 tu tangu kuvuna hadi kuwafikia wateja.
Wakulima hawa hawakuwa na maji ya baraza la jiji, kwa hiyo walilazimika kukusanya pesa kila siku kununua maji. Changamoto zingine wanazokabiliana nazo ni ukosefu wa umeme. Kwa sasa wanatumia jenereta, lakini wananuia kuhamia kawi ya miale ya jua ya sola. Sasa wanataka kupanua kilimo chao na kuweza kutoa mafunzo kwa wakulima wengine na kufungua soko kubwa la wakulima. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, kutoka kwa mjasiriamali mmoja Nigeria tuende kwa mjasiriamali mwingine Burkina Faso ambaye anageuza wadudu kuwa bidhaa ya chakula kitamu. Viwavi vinavyoitwa shia vina viwango vya juu sana vya protini na hupatikana kwa wiki chache tu kwa mwaka, lakini Kaituo anatarajia kukifanya kuwa ni chakula kinachopatikana mwaka mzima nchini kote. Beryl Bombani anatusimulia zaidi.
Huyu ni kiwavi anayeitwa Shia. Ni chanzo kubwa wa protini katika baadhi ya sehemu za Afrika kama Burkina Faso. Yeye hupatikana kwa miezi michache kila mwaka, lakini kuna mtu mmoja amepata suluhisho. Kaito Yen anaishi Ouagadougou. Yeye ni mwanasayansi wa kilimo, mjasiriamali na mkurugenzi mkuu wa Faso Pro.
The problem in Burkina Faso is that you still have a lot of people suffering from malnutrition. What we do is that we find out that there is one local product which is caterpillars, a really nutritious product, and we do organize people in the rural areas.
Kuna tatizo kubwa Burkina Faso, watu wengi wanaotapia mlo, na kuna viwavi wanaoitwa shea ambao ni lishe bora. Kisha sisi watafuta watu katika maeneo ya vijijini kukusanya viwavi hao, tunawaleta katika kiwanda chetu hapa Ouagadougou.
We collect these caterpillars, we bring these caterpillars to our factory in Ouagadougou.
Tunaziandaa na kuweka kwenye pakiti ili ziweze kuhifadhiwa kwa muda wa mwaka mmoja unusu, na kisha tunawasambaza kwenye soko.
We boil them, we process, and we package them.
Zaidi ya asilimia 30 ya watoto wanaoishi Ouagadougou wana utapiamlo. Kaituo analenga kubadili taswira hii.
Caterpillars are really nutritious. They are full of protein, up to 60% of protein, also full of iron and and local people who collect caterpillars can make a lot of money, up to $100 market.
Ni lishe bora, wamejaa protini hadi 60% na hata madini mengi. Watu wanaokusanya viwavi hawa wanaweza kupata pesa nyingi hadi $100 kwa wiki, wakati kwa muda wa kawaida hutumia $2 kwa wiki. Bidhaa tulizotengeneza pia zinauzwa kwa bei nafuu kwa wakazi.
Mamilioni ya watu nchini Burkina Faso hula viwavi vya Shia. Kaituo sasa amejiunga na wanasayansi wengine kujifunza kuhusu maisha ya viwavi hawa ili kuona watakavyoweza kuwazalisha kila mwaka.
Sababu za kuchukua hatua hizi ni kuwa viwavu wanahitaji uangalifu sana. Wanakula majani ya mti huu wa shia peke yake na hupatikana kwa mwezi na nusu kila mwaka, lakini wanaweza kukusanywa katika wiki 2 hadi 3 za wakati huo. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta mbinu ya kufupisha maisha yao ili tuweze kuwa na vizazi kadhaa katika mwaka mmoja. Pili, tunatafuta chakula mbadala.
Kwa sasa Kaituo anatengeneza bidhaa mpya, biskuti kutoka kwa viwavi. Beryl Wambani, BBC.
Namna katika habari za michezo usiku huu, Areruya kupeperusha bendera ya Rwanda katika michuano maarufu ya baiskeli ya Ufaransa baada ya kushinda michuano ya Cameroon jana. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Kumekuwa na shamra shamra kubwa nchini Morocco kufuatia ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani. Morocco waliozaba Nigeria kwa mabao 4-0 na kuwa timu ya kwanza wenyeji kushinda michuano ya CHAN. Morocco inawania kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2026 huku ikiwa imesalia chini ya miezi 6 kabla ya kuanza kombe la dunia. Mchezaji mmoja wa Morocco ambaye ameng'ara katika michuano hiyo ni Ayoub El Kaabi, unayemwona hapo, ambaye alitajwa sio kuwa tu mchezaji bora bali alikuwa mchezaji mpachikaji mabao bora, alifunga magoli 9. Ligi kuu ya England inaendelea tena usiku huu ambapo Watford wanawakaribisha mabingwa watetezi Chelsea. Mchezo huo utaanza takriban saa 1:30 kutoka sasa. Mshambuliaji mpya wa Chelsea Olivier Giroud huenda akaanza, vile vile beki mpya wa Emerson Palmieri pia huenda akatajwa katika kikosi cha leo. Watford wanashuka dimbani bila ya namba moja wao Aurelio Gomez ambaye anasumbuliwa na jeraha la mgongo. Mchezaji wao mpya Didier Ndong aliyetoka Sunderland huenda akaanza usiku huu, lakini wakati huo huo meneja wa Chelsea amesema habari zilizozagaa kuhusu yeye kuondoka darajani hazina mashiko.
That from the start of this season there are a lot of speculations, a lot of rumors.
Nadhani tangu mwanzo wa msimu kumekuwa na tetesi nyingi kuhusu mimi.
Yeah, I think this.
Kitu pekee ninachoweza kuambia sasa hivi ni kuwa bado nina miezi 18 katika mkataba wangu na Chelsea.
The only thing that I can tell you now that I still have 18 months of contract with Chelsea, and my will, my desire to continue to stay here, to continue my work.
Nia yangu na hamu yangu ni kuendelea kubakia hapa na kufanya kazi. Hii ndiyo nia yangu na sioni tatizo lolote.
Yeah, this is my will. This is my will, and I don't see problems about this.
Conte huyo na mwendesha baiskeli huyu kutoka Rwanda, Areruya, anakuwa Mnyarwanda wa kwanza kufuzu katika michuano ya mbio za baiskeli za Tour de France nchini Ufaransa mwaka huu. Areruya Joseph ameshinda michuano ya Cameroon ya Tour de Espoir na kufuzu moja kwa moja Tour de France ya wachezaji wa chini ya miaka 23. Areruya utakumbuka alishinda Tour de Rwanda mwaka jana na michuano ya Gabon pia mwezi uliopita.
Mwisho wa habari za michezo, na tuangalie sasa habari nyingine. Wanaume wa Korea Kusini hutumia muda wao mwingi kuimarisha ngozi yao kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Wengi huwa wanavutiwa na wanamuziki na waigizaji wa televisheni. Vijana ndio huzingatia zaidi kuwa na sura nzuri iliyokamilika, hununua kila aina ya vipodozi. Mwanavloga mmoja ametuambia anataka kubadilisha mtazamo wa watu kuhusu wanaume wanaojipaka vipodozi. Suluma Kasim anasimulia zaidi.
Wanaume wa Korea wameanza mageuzi ya uzuri na urembo. Wanatumia kila fursa kusisitiza jambo hili, kuanzia mtandao wa YouTube na hata katika mitaa ya jiji la Seoul, ambako utaona vijana wa kiume wakiwa na ngozi nzuri sana, lakini sio rahisi kufikia uzuri huu.
안녕하세요, 한이입니다. 오늘은 간단하게 할 수 있는 메이크업을 준비해봤습니다.
Hamjambo wana YouTube wenzangu, karibuni katika mtandao wangu na tuanze sasa.
그럼 바로 메이크업 시작할게요. Let's go! 뿅!
립밤이고요. 네, 이렇게.
제가 원래 중학교 3학년 때 되게 여드름이 이제 폭발하는 시기였어요.
Nilianza kupata vipele usoni nilipokuwa shule. Nikagundua aina za vipodozi na nikawa nanunua kila aina ya mafuta na krimu za kupaka usoni.
화장이라는 그런 수단이 있더라고요. 그래서 컨실러, 화장품, 파운데이션 그런 거를 막 사 모으면서
Huwa najiamini sana nikiwa nimejiremba.
Lakini nini hasa kilichoshawishi mtindo huu wanaume kujiremba na kwa nini hasa?
일단 그 5년 사이에 K-팝이
Kundi la wanamuziki wa K-pop lilipata umaarufu sana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mashabiki wa K-pop hupaka uwanja na kujiremba, kitu ambacho zamani wakifanya wanawake tu.
Wanaume hawa wanaojiremba wakarembeka ndio wanaume wa kisasa Korea Kusini, lakini hakubaliwi na watu wote.
너 게이 아니냐? 너 진짜 그런 길 가다가 남성분들이 화장을 하면 좀 연세가 있으신 그런 할머니, 할아버지 분들께서 안 좋게 보시는 경향이 많거든요.
Kuna wanaume hunitukana na kusema mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana nikaanzisha blog yangu ya kubadilisha nadharia ya wazee kuhusu wanaume wanaojiremba kwa vipodozi mitaani.
Suluma Kasim, BBC.
Na nimepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa hiyo. Azadi Twaibu kutoka Bunda, asante sana na ujumbe wako. Wewe unasema kwamba ni jambo jema kwa wanaume wa Korea, lakini sisi wa Afrika ni vigumu kwa sababu muda wa kuhangaika na ngozi hatuna, sisi tunatafuta riziki tu. Priscus Anaeli unasema ni sahihi kuwa mtanashati, ila inategemea na kazi ulionayo. Na Sapi Justin wa Ottawa, Canada anasema wanaume kujipamba mpaka wapi? Mwanaume ni kusaka pesa. Asanteni sana kwa ujumbe wenu huo kuhusiana na taarifa hiyo. Na hatimaye tizama hawa watu mashindano ya aina mbalimbali. Tizama hawa mashindano ya kuning'inia ndani ya chumba, unapulizwa na upepo mkali huku unafanya sarakasi katika chumba hicho cha kioo. Michuano hii imefanyika nchini Hispania kumtafuta mchupaji zaidi wa ndani kwa ndani. Wanataka michuano hii ichezwe katika Olimpiki ya mwaka 2020. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo, lakini ndio mwanzo wa Dira ya Dunia kesho. Usikose kuungana nasi tena. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.